Ninaona vitu sikutarajia ninaweza nikaona. Ndiposa nikakwambia ukitoka hapa nenda uombee mzazi wako, mwambie ongeza miaka mingine hata miwili peke yake, nikujengee nyumba ya maana usherekee. Ongeza miaka mingine hata 5. Na kama kuna mtu alirogwa hapa, roho yoyote iliyotupwa ndani yako inakamatwa mara moja, inang'olewa. Nimesema kama kwenu mlirogwa, hiyo roho kwanza naitoa. Na unajua mimi natoka huko sehemu mnasema kuna majini. Mnasemanga huko Mombasa kuna majini. Kama huko Mombasa kuna majini na tuko na kanisa uwanja ni ekari inaelekea 500. Sasa hapa Nyeri kuna majini. Si nikugawie hii roho uende utese wachawi wengine na uende ununue nyumba ya maana na shamba la maana. Say yes! Siku moja nilifanya ibada, hiyo ndio maana nimesema wachawi tukutane hapa. Leo hii natamani niombee mtu, Mungu akuwekea alama tu kwako. Nilifanya ibada na mama mmoja ametoka sehemu za Tanzania akaja ibada Mavueni. Kuna mtu ashawahi fika Mavueni? Angalia mwenzako kama hajainua mkono, muulize kwani ulifika wapi? Wapi? Home. Huyo mama akaja akachukua uzi kwa prayer cloth. Nimekumbuka. Sijui kwa nini hatukubeba prayer cloth na living water. Tungeleta hapa ikamate kamate wachawi wengine. Haleluya. Huyo mama akachukua uzi hivi kwa prayer cloth, akaenda akafunga kwa shamba lake hivi, kwa shamba akafunga. Alafu ile living water akaenda akachimba shamba, akaweka, akazika hiyo living water hapo. Sasa mchawi akaingia kwa shamba saa 5 usiku. Ghafla shamba ikajifunga kona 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 kona. Hakuna exit, hakuna entrance. Anaona magari yanapita na yeye haoni barabara ni wapi. Alfajiri mama akaenda kwa shamba, anakuta mtu ako uchi na anajiongelesha mwenyewe. Anasema niliingia na wapi jameni? Si nilikuja saa 5, saa hii inaelekea karibu saa 12. Niliingia na wapi? Mwenye shamba anamuuliza, wewe ulikuja na wapi? Anasema nilikuja saa 5 jana, natafuta njia nitokee, hakuna njia. Akaenda akaita wazee wa kijiji na wakaita, wanaita balozi huko. Mzee wa mtaa wanaita balozi na sub chief. Alipokuja ilibidi wamguze. Hey! Alipoguza ndiye akashtuka. Unatafuta nini? Na ana nguo. Akasema mimi niliingia hapa saa 5. Saa hizi ni asubuhi. Natafuta mlango. Wanamwambia si mlango ni huu. Haoni. Mlango wa kutokea kwa hii uwanja ni huu. Haoni. Baadaye wakamshika mkono hivi, wakamfikisha, akachomoka mbio. Wale wazee wakamwambia huyo mama, huko unakoenda unatuletea madhabahu geni hapa, hatutaki uende huko tena. Lakini huyo mama alirudi. Lakini leo Ezekiel ako hapa, naomba nguvu za Mungu zitue juu yako, ukamate hao wachawi, ukamate hao warogi. Say yes! Kuna mtu anatamani hizo nguvu, unatamani hizo nguvu. Jamani, si hata mchawi mmoja ajitokeze hapa, hata mchawi mmoja wa kujifanya ajitokeze hapa tu, nifanye naye warm up.
Haleluya. Si hata mchawi mmoja ajitokeze hapa. Unajua nikitoka hapa naingia Mbeya na navuka boda naingia na Konde huko Zambia. Huko kuna wachawi wenyewe. Si hata mchawi mmoja ajitokeze. Kwa nini hawajitokezi? Na kama wachawi hawatajitokeza, yale magonjwa wameweka ndani ya watu nitaweka ndani yao wao. Nitatoa magonjwa ndani ya watu niweke kwao. Shout hallelujah. Nimekwambia hata kama ulirogwa na nani, jiandae kukombolewa leo. Jiandae kufunguliwa leo. Wewe usione ile bendera ya Uganda iko hapo bure. Kuna mama alikaa tasa 19 years, 19, 1 9 years. Hazai. Mume akamwacha, hazai. Mpango wa kando akaletwa, hazai. Mpango wa kando akazaa, mama bado hazai. Siku moja akiketi kwa TV anaona kapasta kingine kembamba kanavaa ni kama kamevaa nguo ya Kiislamu, ni kama ya Kikristo. Anakaa ustadi, anakaa pasta kembamba, ni kama hakuli vizuri. Binti mmoja alitoka Meru, alikuja kanisani Mavueni, akaniambia, "Hey, Pastor Ezekiel, uko kembamba kweli, unatoshana hivi." Akaniuliza, kwani Pastor Sara hakupi chakula? Hajui kwa nini mimi sinoni na sina mpango wa kunona. Naomba tu Mungu anipe neema ya kupambana na wachawi na watu kufunguliwa na kukombolewa. Yule mama akasikia habari hizi, nikiwa nasema yeyote anayetaka watoto, ninasukuma roho ya watoto kwako. Na akasikia kitu kinaitwa sacrifice number 7. Yeye akatoa sacrifice number 7 bila hata kujua ni namba gani, inamaanisha nini. Mama aliyekuwa na uvimbe kwa kizazi 19 years hazai. Naomba wale watu wa kupeleleza miujiza si waende kule Uganda, waende wapembeleze hiyo, wapeleleze hiyo pia wagundue. Bwana Yesu asifiwe Wakristo. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akiombewa asipone ni news. Akipelekwa hospitalini akikufa apelekwe mochari sio news. Umesikia hiyo swali langu hiyo? Umesikia hiyo swali langu? Mtu akiombewa asipone ni news. Akienda hospitalini adungwe sindano na akufe sio news. Na sindano iko na garantia ya uponyaji. Wacha Yesu aponye wengine tena leo. Kuna mtu ako tayari kupona na kukombolewa? Yule mama akasikia habari za uponyaji, akasema ninaipokea hiyo kwa TV. Ghafla akapoteza siku zake, akasema okay, I am 43, that is menopause, early menopause. Menopause na tumbo linaongezeka. Menopause, tumbo linaongezeka. Na unajua aliambiwa ako na uvimbe, akasema ni uvimbe ndio inaongezeka. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Akaenda hospitalini, wakimfanyia skani wakamwambia mama, congratulations, watoto watatu. Mama akauliza daktari, inawezekanaje mimi ni tasa 19 years, watoto watatu? Mwezi wa tano, mwezi wa sita, between mwezi wa tano na mwezi wa sita na mwezi wa nane, something happened. Aliachwa kwa nyumba akijaribu kushuka kwa kitanda, akabingirika, akaangusha tumbo chini, ikapasuka na ndani, akakimbizwa hospitalini. Wakimpiga picha watoto wote wako hai, lakini wakamwambia mama, tunaona kichwa cha mtoto wa nne, lakini mwili hatuoni.
Wakamwambia kwa sababu uterus imekuwa na rupture, tunafanya upasuaji. Wakifanya upasuaji, mtoto wa kwanza out, mtoto wa pili out, mtoto wa tatu out, mtoto wa nne anaitwa Ezekiel, Ezekiel. Shout hallelujah! Mama akasema I've never seen this. Wakamweka kwenye gazeti Uganda na TV Ikede sijui Ikede hivyo Bukede, yes, Bukede TV na Bukede gazeti, wakaandika wonders shall never cease. Mama akasema hamjui, mimi niliamini Yesu Kristo kwa TV, Yesu Kristo akaondoa utasa, na leo hii niko na watoto 4 bouncing baby boys. Alizaa watoto wavulana wanne mpaka mume wake akamtoroka hospitalini. Mungu akubariki mpaka wanaokujua wakimbie kwanza. Shout hallelujah! Umesikia hizo baraka hizo? Ubarikiwe mpaka waliokujua wafanye nini? Mimi nilipoanza kutumika, kanisa la kwetu nyumbani ilisema hatuamini miujiza yako, hatukutaki. Oh, siniachilie hiyo neema kwa mtu leo hii. Ubarikiwe mpaka wazazi wakukalishe chini. Say